Mamia ya wananchi wilayani Kiteto mkoani Manyara wameungana wenzao hapa nchini kushiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Uchaguzi huu umehusisha nafasi ya mwenyekiti wa kitongoji, wenye vituo vijiji, mitaa, ambapo hata hivyo dosari zimetajwa kujitokeza.
Kilichopo mpaka sasa hivi kinachosumbua, kama unavyoona watu wanahangaika, wanatafuta majina yao ili kurahisisha zoezi, kwamba akishapata jina lake anakariri kwamba namba ngapi, akienda kule ndani kwa muongozaji anataja namba yake, anatafutiwa jina lake na kwa jepesi zoezi. Lakini changamoto iliyopo ni kwamba karani aliyokuwa ameandikisha majina hayo inaonekana kwenye uandishi ya kuweza kukandamiza ile peni.
Tafuta jina karibu saa nzima, alafu cha ajabu majina yamechanganywa alfabeti zile, unakuta A, G, V, yani mchanganyiko, alafu haya majina tena yamewekwa kwa kopi.
Wapiga kura wamekuja, wengine wanaambiwa wameandikishwa majina na wanakuja wanaangalia majina yao hakuna, na wengine wanaondoka bado hawajaendelea, hawajapiga kura. Tungepata kituo kimoja wapo kiwe stendi, kingine kiwe nani Ngarenaro ya chini darajani. Kwa hiyo mpaka sasa hivi watu wa Ngarenaro, wananchi wa Ngarenaro wana utata katika kupiga kura.
EATV tumemtafuta msimamizi wa uchaguzi Kiteto bila mafanikio, na hata tulipompigia simu hakupokea, ingawa imedaiwa kuwa amehusika kwa kiasi kikubwa kutatua changamoto iliyojitokeza katika eneo la Ngarenaro. Pia tumezungumza na viongozi wakuu wa vyama vya siasa na hapa wanasema.
Yaani katika matukio ambayo nimeyaona katika uchaguzi wa siku ya leo, kwanza mgombea amechukua usafiri aina ya bodaboda, anakwenda kuwachukua wapiga kura manyumbani kwao na kuwasogeza karibu na kituo cha kupigia kura na kuwarudisha. Sasa tukawa tunajiuliza, hii sio dalili ya rushwa?
Na nilienda tu nikapiga kura kwenye kituo changu. Basi baada hapo nikarudi nyumbani kuja kupumzika kusubiri matokeo.
Diwani wa kata ya Partimbo ametia kambi kule na analeta hujuma za uchaguzi.
Vipi?
Amefukuzwa na msimamizi wa uchaguzi kwenye kituo cha poli namba 1. Amekimbilia kwenye kituo cha London.
Lakini nini matumaini ya wananchi Kiteto kuhusiana na uchaguzi huu?
Sisi binafsi bana, tunategemea tumpate kiongozi bora, sio bora kiongozi.
Baada ya uchaguzi nategemea matarajio makubwa tu, kwa sababu hapo mwanzo tumeshasaidiwa sana kulingana na mwenyekiti ambao tunamtegemea atapata kura wakati wa leo.
Nikiripotia EATV kutoka hapa wilayani Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Chumvi.